Kwingine kwa mtazamaji ni kwa waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki ameagiza maafisa wote wa utawala kuchapisha hati za huduma zinazoonyeshwa ama zinazotolewa katika ofisi hizo, gharama za kupata huduma hizo na muda ambao raia huchukua kuhudumiwa.
Kindiki amesema hatua hiyo itawatema maafisa wote wanaohudumia wananchi kwa njia ya ufisadi.
Kwa mujibu wa Kindiki, hati hizo za huduma zinafaa kuchapishwa katika Kiingereza na Kiswahili na ikiwezekana zitafsiriwe kwa lugha ya kiasili.
Mtazamaji, Kindiki ambaye alizindua kambi ya chifu katika kata ya biashara kaunti ndogo ya Thika Magharibi alisisitiza kwamba agizo la Rais William Ruto kwamba huduma za serikali zitolewe kielektroniki ni lazima litekelezwe hata katika huduma za kiutawala.
Wakati huo Kindiki alifanya ziara ya ghafla katika idara za huduma za usajili wa raia katika harakati zake za kuendeleza mabadiliko katika idara zinazotoa huduma muhimu.
Aliahidi kukabiliana na ufisadi katika idara ya uhamiaji.
We have decided to implement the government policy on zero tolerance on corruption. Therefore, no member of the public service, no officer is supposed to demand bribes from members of the public to offer services that are supposed to be offered free of charge. Wale watu wote ambao walikuwa pale Nyayo House wanatesa wananchi, tumewaondoa pale, wengine tumewashika, tumewapeleka mahakamani na tumesema hakuna broker yeyote, hakuna broker anatakikana kuwa pale Nyayo House. Na mumeona kumeanza kuwa safi kidogo.